Zaidi ya watu 10 wameripotiwa kufariki baada ya kupigwa risasi nje ya bunge kwenye maandamano ya Jumanne. Polisi walionekana kuzidiwa nguvu na waandamanaji hao, huku milio ya risasi ikisikika na matokeo yake yakawa maafa. Grace Ng'ang'a na mengi zaidi. Naam, ni taarifa ambayo ilishuhudiwa awali ambapo zaidi ya watu 10 wameripotiwa kupigwa risasi nje ya majengo ya bunge. Wengi wao walikimbizwa katika hospitali ya Kenyatta, hospitali hiyo ikiwa imethibitisha kupokea takriban watu 40 kufikia jioni ya leo. Tupate taarifa hiyo.
Licha ya kifo cha kusikitisha cha Rex Kanyike anayeaminika kuuawa na polisi, jambo ambalo liliwaunganisha Wakenya walioshutumu vikali polisi kwa utumizi mbaya na nguvu dhidi ya waandamanaji wanaopinga mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Siku ya Jumanne, milio kadhaa ya risasi ilisikika waandamanaji walipofika majengo ya bunge na kufanikiwa kuwazidi nguvu polisi na kufanikiwa kuingia ndani ya majengo hayo. Matokeo yake yakawa maafa, vijana kadhaa wakipoteza uhai, mili ikionekana kuondolewa, yote kwa ajili ya kuandamana dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao umesababisha utata mkubwa nchini. Runinga ya KTN News ina taarifa kuwa waandamanaji 15 walifikishwa katika hospitali ya Kenyatta na watano kati yao kuaga dunia. Hata hivyo, KTN News pia inabaini kuwa wakati waandamanaji walikuwa waendelekea bungeni, watu watatu walipigwa risasi na kufa papo hapo. Lakini hadi wakati wa kupeperusha habari hii hatukuwa tumepata idadi kamili au taarifa kamili kutoka kwa mamlaka husika. Tume ya Haki za Binadamu kwa mtandao wa X ilisema ilishuhudia polisi wakiwapiga risasi waandamanaji waliokuwa na nia ya kuingia bunge, nikinukuu, "Dunia nzima inaona utawala wako, matendo ya serikali yako ni unyanyasaji kwa demokrasia. Wale wote waliohusika katika kufyatua risasi lazima wawajibike." Waliendelea kusema nikinukuu, "Polisi wamewapiga risasi waandamanaji wanne kwa ushahidi wetu, wakimuua mmoja. Tunalaani vikali serikali kitendo hicho, kwani hakikukubalika kamwe. Kutumia nguvu zote, tutahakikisha polisi wahusika watawajibika." Maandamano haya yanayoongozwa na kizazi cha Gen Z yalianza wiki iliyopita dhidi ya kutozwa kodi zaidi, wakipinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.